Wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni kwa nafasi hii, lakini nikutambue makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Manyoni, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, waheshimiwa madiwani wote mliopo mahali hapa, lakini nitambue uwepo wa wataalamu, nitambue pia uwepo wa wachukua kumbukumbu, lakini na wenyeviti wa mamlaka mji mdogo, lakini bila kusahau waandishi wa habari. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mwenyekiti, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama siku ya leo na kuweza kuhudhuria kikao chako kikubwa kabisa cha baraza la madiwani katika halmashauri hii ya Manyoni. Lakini baada ya shukrani hizo kwa Mwenyezi Mungu, nami naomba nisisitize jambo moja kwamba baraza lako mwenyekiti limefanya kazi kubwa sana leo la kupitisha bajeti. Hiyo ni hatua moja, lakini katika kupitisha bajeti kuna hatua nyingine inafuata mwenyekiti, ya kutekeleza kukusanya mapato. Hiyo ni hatua nyingine na nadhani ni kubwa zaidi kuliko hata hatua hii ambayo leo imefanyika. Lakini tunapoenda kuingia kwenye hatua hii ya pili, mwenyekiti, inahitaji mshikamano na ushirikiano wa hali ya juu kati ya madiwani na wataalamu wetu na wadau wengine wote ambao watahusika katika kutekeleza ukusanyaji wa bajeti hii. Nasema hivyo mwenyekiti, kwa sababu hapa kuna watu wa makundi tofauti. Wapo hasa nikizungumzia kwenye mapato ya ndani, lipo kundi ambalo wanajua kwamba wao wanatakiwa kutoa ushuru kwa ajili ya maendeleo na wakawajibika kabisa kutoa ushuru bila kusukumwa. Lakini kuna kundi lingine watajua kwamba wanatakiwa kutoa ushuru, lakini chenga chenga na kona na nini mpaka umfuate umfuatilie na vitu kama hivi. Lakini inawezekana kukawa na kundi lingine ambalo hawajui tu kwamba anatakiwa kutoa ushuru na kwa ajili ya nini. Kwa hiyo nadhani hapa kuna makundi matatu. Kwa hiyo katika kuyafikia makundi yote panahitaji umakini sana. Kama pakipasuka mahali au kukiwa na mwanya mahali kati ya madiwani na watendaji ambao watashughulikia ukusanyaji wa mapato, hatutaweza kufikia lengo. Kwa hiyo nia yangu hapa ni kusisitiza mwenyekiti, madiwani pamoja na wataalamu kujipanga vizuri katika kufikia azima ya ukusanyaji wa mapato kwa maendeleo ya halmashauri ya Manyoni. Ndugu mwenyekiti, kwa nafasi hii niliyopewa niishie hapo. Nimwalike mwenyekiti wa chama kwa ajili ya kutoa salamu za Chama cha Mapinduzi. Karibu mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Manyoni, Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji, Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa madiwani, viongozi wa serikali mliopo hapa wote, wenye viti wa vitongoji vyetu katika mji wetu wa Manyoni, Maalala na Mkwese. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mwenyekiti, na mimi nitangulie tu kupongeza wewe binafsi na baraza lako kwa ujumla kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya na wenzako. Hongereni sana. Lakini nichukue fursa hii kukushukuru kutukaribisha nasi wenzako kwa ajili ya kuja kuona kazi ambazo unazozisimamia. Mwanzo kabisa nianze kusema kwamba tuna imani na wewe na baraza lako lote kwa ujumla kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika halmashauri hii. Chama cha Mapinduzi kina imani kubwa na kinawaunga mkono na kiko pamoja nanyi. Ima baada ya kusema maneno hayo, salamu za Chama cha Mapinduzi, niendelee tu kuwapongeza baraza la madiwani. Leo mmewaalika viongozi wa mji mdogo, na kwa dhati kabisa nikupongeze Jumanne Mlagaza kwa namna ambavyo umetoa maelekezo katika halmashauri yako, namna ambavyo unakwenda kuwalea wale vijana ambao kwa kweli halmashauri hii imezaliwa mikononi mwenu na mnahitaji isonge mbele, na umezungumza vizuri sana sana sana, yaani nakushukuru sana. Siku zijazo za mbele, na sisitiza hivi kidogo kwa sababu na mimi nimetokana na hao wale pale. Bahati nzuri umezungumza ambayo ilikuwa yananiingia katika moyo wangu. Baraza lenu umefanya jambo zuri sana. Siku zijazo endeleeni kukaza ndio tuwe na mji kamili. Naiona nuru, naona dalili na naona mwelekeo wa halmashauri mnakoelekea. Mna nia thabiti nzuri kabisa kuhakikisha kwamba tunakuwa na mji kamili.
Na ili kuweza kufanikiwa hayo, endeleeni kutafakari namna gani ambavyo mnaweza mkawapa wakati mwingine hata akaunti yao ili kusudi waweze kujitegemea kikamilifu. Ile akaunti za kuja kwenye kwa baba, wakati mwingine majukumu yanakuwa ni mengi, wakati mwingine hazirudi kwa wakati na changamoto wanapata na kwa ajili ya kuendesha halmashauri zao ya mji mdogo na kufanya vikao havifanyiki vizuri. Kwa hiyo kadri jinsi mnavyokwenda, ni washauri sana halmashauri kuwapa akaunti yao ili kusudi sasa muweze kuisimamia, waweze kuisimamia na nyinyi muweze kuwaaudit kama ambavyo mnavyoauditiwa halmashauri kwa ujumla. Lakini lingine sambamba na hilo hilo ni sasa muda umeshakuwa mrefu, Mheshimiwa Mwenyekiti na baraza lako na Mheshimiwa Mkurugenzi mlioko hapa, angalieni namna gani ambao mnaweza mkampata kama teo aliwepo sasa adhibitishwe, kama mna mtu ambaye mna ili awe kuwe kuna teo Pacific ambayo anaweza kaingia katika vikao yani vyote. Kukaimu na kazi, wakati mwingine kukaimu unakuwa na mashaka, ninaye kaimu nakuwa sijiamini kama inawezekana nakosea au napatia. Kwa hiyo tunampa wakati mgumu anayekaimu, anashindwa kupata maamuzi sahihi. Kwa hiyo ni vizuri mpe barua ya kumthibitisha au kanuni kama zipo za kuteua ambayo anatakiwa, tuwe na teo maalum kuliko kuendelea kukaimu toka 2014. Ni muda mrefu sasa kukaimu peke yake ina changamoto nyingi sana. Sambamba na hivyo basi, kuongezea ikiwezekana, Mungu akipenda, kiongezeeni vyo vyanzo ambavyo umesema vizuri, mtaendelea kuangalia kama watajimudu vizuri kwenye hichi kidogo, wakijisimamia najua mtaendelea kuwapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho katika hilo, tunajua kwamba kata yetu hii ya Manyoni ina takriban zaidi ya watu 42,192 kwa sensa ya mwaka 2022, na hivi naamini wamekwisha ongezeka. Tunaye mchakato wa kuendelea kuangalia namna gani tunaweza kuboresha kupelekea huduma wananchi, tuweze kupata kata kadhaa ambazo zinaweza kuongezeka, na hilo jambo umelisimamia wewe mwenyewe mwenyekiti, tena kwenye kikao cha chakula wakati tunakula na Mheshimiwa Rais, na uliandika barua mahususi sana. Pigeni makofi mwenyekiti wa halmashauri. Na mimi binafsi nilipatwa na mshtuko kidogo, nikamwambia unafika kule, akasema azao mwenyekiti, ili mradi nakwenda kutetea watu nitafika. Kwa hiyo tukaandika mimi na yeye tukiwa wawili, na akaondoka akampelekea Yunus. Nafikiri ulimpelekea moja kwa moja Yunus na kumwambia naomba umpe rais nikiwa naona. Na tulikuwa mimi na wewe tuko pamoja na katibu wetu wakati kwa rais alipokuja. Ulifanya jambo zuri sana. Nakushukuru sana. Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuchukua hatua zile za kwa maana ya kuangalia, na sisi tumeanza vikao kwa ajili ya kutengeneza kata kichama. Sasa tukianza kata kichama, naamini na nyinyi mtaanza, mtakuwa na spidi ya kukimbia nini kuwapelekea wananchi maendeleo. Ndugu zangu, yapo mambo mengi sana yanazungumzwa. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wataalamu wetu, mshikamano ni jambo la msingi sana. Katibu siwezi kuyarudia aliyozungumza. Kupitisha bajeti na kwenda kuyakusanya ni vitu viwili tofauti na kuzikusanya na kuzitumia. Sasa ili muweze kufanikiwa, kama Chama cha Mapinduzi kinawashauri sana waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wataalamu mlioko hapa, mshikamane kwa pamoja, mapato yakusanywe kikamilifu, yasiachwe mapato yakusanywe kikamilifu ili tuweze kupiga hatua katika halmashauri yetu na wilaya yetu. Bila mapato tutaendelea kubaki kama tulivyo. Kwa hivyo nyinyi waheshimiwa madiwani mkitoa ushirikiano kwa ukusanyaji wa mapato na mapato akitoa ushirikiano kwenu, naamini tunaenda kufikia malengo mazuri. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kinasisitiza mkusanyaji wa mapato, kusanyeni kodi ili ziende zikahudumia watu. Hilo jambo ni la muhimu sana, wala Chama cha Mapinduzi hakiwezi kusema mapato hayana, hapana. Mapato yana muhimu, lazima mshirikiane kwa dhati. Lakini namna ambavyo mnavyovianzisha vyanzo hivyo, kama mlivyokuwa mnasikia madiwani, na wapongezeni. Kati ya siku ambazo naendelea kufurahia kuwepo nyinyi madiwani ni mojawapo na siku hii ya leo. Mmehoji serikali kikamilifu, na hiyo ndio takwa la Chama cha Mapinduzi. Ilani ya CCM ina takribani zaidi ya kurasa 303. Ndani yake kunayo hayo ambayo alikuwa mnayahoji. Madiwani mmehoji vizuri sana na endeleeni kuhoji, lakini katika kuhoji na pokeeni maelekezo kwa wataalamu wetu, muyaunganishe na jinsi mnavyohoji, muyatengeneze kiwe kitu bora kwa mwananchi na haswa kwa Mtanzania na haswa mnyonge na yule wakati na mwingine. Ni jambo la msingi sana. Mmefanya jambo zuri. Nimesikia mmoja anazungumza juu ya malori parking zaidi ya magari 93 kwa siku, na mtaalamu hapa kajibu vizuri. Naweza tukakusanya zaidi. Na mimi alipouliza na nikatizama mheshimiwa mwenyekiti, 93 kweli? Kwani ni kweli 93? Mbona kama waga mengi? Yaani kwa hiyo kumbe wameweka hivyo, lakini wataka kukusanya kingi inakuwa ni jambo jema. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunajua malori ni yako mengi zaidi ya hayo. Hata mimi nilipata na mshtuko kidogo, lakini majibu yako nikaridhika nayo kabisa kwa dhati. Kwa hiyo unaona watu wanaenda mbali sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi mtendaji. Kama alivyotangulia kusema mtaalamu wa kilimo, tulikaa na mkurugenzi wako mtendaji, tulikwenda kwenye maeneo tukasema kwamba ushuru, vibali, kila kitu lazima kikatwe kwa mujibu wa sheria. Hakuna ambacho kisikatwe na vyote viingie katika mfumo wa serikali ili mapato haya yakafanye kazi kwenye halmashauri na kwenye maeneo mengine na kwa Watanzania. Lakini tukakubaliana kwamba kila mmoja abebe mzigo wake. Yule ambaye ameleta abebe mzigo wake na yule anayenunua abebe mzigo wake. Na hilo kwa kweli mshukuru sana mkurugenzi na wale ambao tulikuwepo huko, alilifanyia kazi na hakuna kelele na hakuna maneno kwa sasa, na kila mmoja anabeba mzigo wake kulingana na jinsi alivyoleta mfugo wake. Kulipa ni lazima walipe, kibali kilipwe kwa utaratibu sasa, kwamba yule aliyoleta alipe na yule aliyenunua alipe kinachomstahiki cha kwake, na kisha vikusanywe katika kapu la pamoja vikafanye kazi ya serikali. Hilo kwa kweli ni kushukuru sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii. Cha mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, jana tulikuwa na ukaguzi kwa siku ya pili na mwenyekiti wetu leo mwenyekiti wa mkoa wetu leo ameenda kwenye msiba, mwenyekiti wa mkoa wa Tabora amefariki na hajaendelea. Ametusalimia sana, amewashukuru namna ambavyo tumempokea katika maeneo mbalimbali. Ametoa shukrani nyingi sana katika maeneo yote ambayo tulikwenda na kazi, amewapongeza wataalamu wote, kazi ni njema sana na ni nzuri sana. Kwa hivyo tuendelee na kufanya kazi ziwe na ubora wa hali ya juu kama ambavyo tumeziona. Amesisitiza sana ushirikiano na mshikamano. Hilo ndilo jambo amelisisitiza, na Chama cha Mapinduzi sisi tunasisitiza zaidi mshikamano, upendo na kufanya kazi kama timu moja, kama wilaya na kama halmashauri, ili tuweze kufikia malengo ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kazi kubwa na kwa namna ambavyo analeta fedha katika maeneo yetu. Fedha hizo zifanane na kazi zinazofanywa, thamani ya miradi na thamani ya fedha ziende zikafanane. Hivyo amewaomba sana mshikamano, waheshimiwa madiwani. Yapo mambo ambayo nafikiri vikao vyetu vya Chama cha Mapinduzi tumekuwa navyo sasa kwa muda, kila wakati kila wakati. Kwa sasa tunaweza tukasimama kidogo mpaka mwezi wa 3 na wa 4, lakini amesisitiza, amepata taarifa mheshimiwa mwenyekiti katika baadhi ya madiwani, na hii kwa sababu sijajua ni diwani gani, na mimi sasa nitalisema kwako wewe na wenyewe wako hapa, ataangalia ni yupi. Katika maeneo yetu tunakoishi kule, tufuate utawala bora, na tunaweza kuwa na shughuli zetu binafsi za mifugo, tunaweza kuwa na shughuli zetu za kilimo. Tusionee taasisi wala tusionee watu kwa sababu ya cheo. Na nafikiri anayefununu, nafikiri sijajua kitu gani kilichotokea, lakini kwa sababu sitakuwa na kikao kingine cha kusema na hili sijalenga diwani gani. Kwa hiyo inawezekana yupo katika alipopita au alipopokea taarifa, inaonekana kuna mahali kuna mtu labda inawezekana kiongozi anatumia mamlaka ya uongozi wake, anaenda kupeleka mifugo katika eneo ambalo haliruhusiwi, anaenda anafanya jambo fulani mahali ambapo haliruhusiwi, lakini mwisho wa siku akiulizwa, mimi ni kiongozi fulani, hapana. Tuko viongozi, lazima tutii sheria, lazima tuwe sisi, hakuna aliyokuwa juu ya sheria. Sisi wote tuko chini ya sheria. Kwa hiyo kama yupo kiongozi wa namna hiyo ameingiza mifugo katika maeneo fulani, ameenda kunywesha mazingira mahali ambapo alikuwa hatakiwi, awe wa chama wa serikali, mwenyekiti alinikemea na nilisema nije niliseme wakati nitakapokuwa katika kikao chochote kile ambacho tunacho nyinyi. Kwa hiyo mshikamano ni mzuri, tuheshimu sheria na sote tuheshimu sheria na tuheshimiane sote. Mkurugenzi mtendaji, na waomba waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wangu wa halmashauri, samahani mkurugenzi, nimekuwa nakuzoea mkurugenzi ni mwenyekiti ndio anaongoza kikao. Jambo la mwisho, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Manyoni kinawaomba sana, na of course ni kwamba sasa nimetumia of course, sijui ndio sawa, sijui ndio gani, elimu ile mtihani sio kwa wataalamu, kwa nyinyi wanasiasa wenzangu, kinawataka na hakiwaombi, shikamaneni kwa pamoja. Shikamaneni kuhakikisha, isimamieni halmashauri, ishaurini wananchi wapate maendeleo, wananchi wawe na tumaini na chama chao.